Kaunti ya Murang'a imeshauriwa kuboresha miundombinu ili kukabiliana na changamoto za ujasiriamali wa haraka na ongezeko la watu. Mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Maendeleo ya Watu NCPD, Lucy Kimondo, alisisitiza umuhimu wa mipango ya mji wakati wa uzinduzi wa sera ya idadi ya watu, akizungumzia masuala kama maporomoko ya ardhi na ukatili wa kijinsia.
Ukuaji wa hivi punde wa miji katika kaunti ya Murang'a unaonyesha hitaji la upanuzi wa miundombinu iliyopo ili kukidhi ongezeko la watu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa sera ya idadi ya watu katika hoteli moja Murang'a, mkurugenzi wa elimu ya umma Lucy Kimondo alibainisha kuwa kwa miaka michache iliyopita, baadhi ya miji mikubwa katika kaunti hiyo imeshuhudia maporomoko ya ardhi kutokana na uhamiaji wa watu kutoka maeneo ya vijijini. Aidha, alipongeza baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali ya kaunti ya Murang'a kama mradi wa Smart City, akisema uboreshaji huo utahakikisha wakazi wa miji mikubwa wanapata huduma bora.
We discussed about the concrete jungle as we urbanize. And if you look, the agricultural land is being swallowed. And not so much in Murang'a, but in the bedroom of Nairobi. That is the county surrounding Nairobi. You will find that a lot of urbanization is coming up.
Mkurugenzi huyo pia alizungumzia masuala mengine yanayoathiri idadi ya watu katika kaunti, haswa ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni.
The biggest issue with gender-based violence is the way we report it. Women usually report when they are abused or they are violated, but the men, they never. Very few men report. You can look at the data, you can analyze it, but we tend to get more information from women than from men.
Kwa upande wake, Askofu James Kimunye aliishauri serikali ya kaunti kuweka mipango thabiti ya miji ili kudhibiti vizuri taka, maji na usafi.
Planning. Our government, our county government needs to do proper planning of our county, particularly the urban towns, so that we can have proper development and management of maybe waste, water, sanitation.
Vilevile alisema kuwa baraza la kaunti ya Murang'a litatoa ushauri kwa serikali ya taifa jinsi ya kukabiliana na masuala ya kaunti kwa kutumia taarifa zilizopatikana kutoka kwa wakazi.
So the council identifies the critical issues of that particular council and addresses them. And of course, our data is basically advisory so that the national government knows what to do with the information we pick from the ground.
Ernest Karani, Runinga ya KU.